إنما الأعمال بالنيات.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Allahumma ja'alna min jundika fa inna jundaka humul ghalibun, waj'alna min hizbika fa inna hizbaka humul muflihun, waj'alna min awliyaika fa inna awliyaaka la khawfun alayhim wa la hum yahzanun. Rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Yaqulu tabaraka wa ta'ala ba'da a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Wa'mur ahlaka bis-salati wastabir 'alayha la nas'aluka rizqa nahnu narzuquka wal 'aqibatu littaqwa. Wa qalu lawla ya'tina biayatin min rabbih awalam ta'tihim bayyinatu ma fi suhufil ula. Watukufu wa Islam, baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, aya niliyoisoma ni aya 132, ndivyo 132. Aya hii katika kuundwa kwake mpaka kupatikana ni sentensi nzima. Ni aya ambayo imeundwa na kufunguliwa na fiili amri. Wal amru min al-a'la ila al-adna yaktadhi al-wujub. Amri inapotoka juu kwenda kwa wa chini kidaraja inakuwa inalazimika kutekelezwa amri hiyo. Kama ambavyo amri ikitoka kwa wa chini kidaraja kwenda kwa wa juu, haiwi amri, inakuwa ni ombi. Tumeelewana eh? Kama sisi tunapoinua mikono tukasema rabbana atina, atina ni katika muundo wa fi'il amri, lakini hatuna uwezo wa kumwamrisha Allah. Sisi kwake yeye tufanyaje? Twaomba. Lakini amri ikitoka kwake kuja kwetu sisi inakuwa nini? Ni amri na itekelezwe. Na ndivyo ilivyo katika aya hii, imeifungua aya hii amri ambayo imeelekezwa kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini na sisi tunaingia laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Tuna kigezo kwa mtume yale aliyoambiwa, na sisi tunaingia katika hilo, isipokuwa yatakayokuja ni hasa kwake yeye, kama kuoa wake zaidi ya wanne, ili ni hasa kwake yeye, si kwa kila Muislamu. Wa'mur ahlaka bis-salati, Allah anamwambia mtume wake, na waamrishe ahali zako, waamrishe watu wako bisalati, kushikamana na swala. Ameleta imekuja kwa taadia bilba ma yadullu ala iltisaq. Tumeelewana eh? Harufi ya ba inapoingia katika maamul, maana yake inajulisha mshikamano wa ile amri, kana kwamba Allah anatuambia kwa lisanul hali, waambie watu wako washikamane na swala, kama vile mtu anapoegemea ukuta kwamba ameshikamana na ukuta, na swala nayo yatakiwa hivyo hivyo kwa Muislamu awe ameshikamana nayo. Isiwe swala kama vipindi vya homa, ikifika saa fulani mtu amekuwa vizuri, baadaye anaumwa, maana yake anaswali swala hii, anaacha hii, anaswali. Haitakiwi. Yatakiwa mtu akiingia ameingia moja kwa moja. Udkhulu fi silmi kafa, ingieni kwenye Uislamu wazima wazima. Sio leo waonekana msikitini kwa ajili ya swala, baada ya Ramadhani hakuna kitu. Hakuna hilo. Hakuna Uislamu huo aliopokea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Uislamu aliopokea Mtume sallallahu alaihi wasallam ni watu kudumu katika swala. Na ndiyo maana hata lafzi za Qur'ani zinapokuja zinaonyesha msisitizo, kwa sababu Qur'ani imeteremka katika lugha ya Kiarabu, basi hata maelezo yake katika lafzi yanakuwa vile vile kwa Kiarabu. Alba'u ma tadullu ala iltisaq.
Inayojulisha katika kushikamana na kitu. Hii bei kwenye bisalati. Wa'mur ahlaka bisalati, waamrishe watu wako kushikamana na swala. Wastabir alaiha, na wasubiri, na usubiri juu ya hiyo swala. Usubiri katika swala. Swala inahitaji subra. Na hata kitendo cha wastabir katika kuambiwa mtume asubiri katika swala imekuja kwa msisitizo lafdhi. Lafdhi yake inaonyesha msisitizo, kwa sababu subra ya kawaida ni sabara, yasbiru, isbir, ndo subira ya kawaida, subira ambayo haina maumivu makali. Lakini alivyozungumzia subira katika swala, Allah tabaraka wa taala fiili yake ameileta ala babil iftial, ala almubalagha. Maana subra ambayo yatakikana kwenye swala ni subira kubwa sana ambayo mtu awe nayo hiyo. Si subira kubwa kivipi? Wakati muda wa swala wateja wamekuzunguka kwenye duka lako, wewe watakiwa ufunge uende msikitini ukaswali. Umelala wewe na ali zako na familia yako wakati wa baridi kama huu, alfajiri waacha kitanda chako, mke wako, wanao nyumbani, waingia msikitini kwa baridi. Ni subira nzito, wengi wanashindwa. Kwa hiyo Allah anamwambia mtume wake wastabir alaiha, na uwe na subira kubwa juu ya sala. Wa innaha lakabiratun illa ala alkhashiin. Allah swala ameisifu kwamba ni nzito. Swala ni nzito isipokuwa kwa wale wenye unyenyekevu katika nyoyo zao kwa Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo ni suala zito ambalo Allah anamwambia mtume wake kwamba amrishe watu wake, familia yake. Na hili limekuwa ni tatizo kwenye majumba yetu. Majumba yetu hakuna swala zinazosimamishwa. Wengi wetu tumejitoa muhanga sisi katika kujipendekeza kwa Allah, lakini wake zetu hawako hivyo, watoto wetu hawako hivyo katika swala zima la swala. Ima nyumbani utamkuta baba ndio anoswali, watoto na mama yao hawaswali, au mama ndio anoswali, watoto na baba yao hawaswali. Ni gogoro. Nyumba isiyokuwa na swala haina baraka. Hatuwezi kufanikiwa kama nyumba zetu hazina swala. Angalia namna msisitizo ulivyokuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa'mur ahlaka bis-salati wastabir alaiha, alafu ujilazimishe kusubiri kwa sababu swala ni nzito. Lakini swala ina faida gani katika umma huu wa Kiislamu? Swala ina faida kubwa sana. Mojawapo ya faida ya swala ndiyo kitambulisho cha kumjua huyu ni Muislamu na huyu si Muislamu. Kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, al-ahadu bainana wa baina al-kufri as-salah faman tarakaha faqad kafar. Tofauti tuliokuwa nayo sisi na wasiokuwa Waislamu, tofauti ya Muislamu na asiokuwa Muislamu, utamjuaje huyu ni Muislamu huyu si Muislamu? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema wanatofautishwa na swala. Waman tarakaha, na yoyote ambaye ataacha swala bila ya udhuru wowote, faqad kafara, huyo amekufuru. Mtu akaacha swala amekufuru, kwa sababu Uislamu kitambulisho chake kikubwa ni swala. Pale Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema buniya alislamu ala khamsin shahadati an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar rasulullah wa iqami salah. Baada ya shahada, baada ya moyo kukiri Uislamu, lazima vitendo vitafsiri yaliyokuwa moyoni. Na kitendo cha kwanza ni mtu kuswali, aonekane anaswali, ndio tutajua kwamba yale aliyoyakiri ashhadu an la ilaha illa Allah ameyakiri kweli. Lakini eti amekiri tu ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna, alafu akaa amfanye mambo yake, haja kuwa Muislamu sawa sawa huyu. Uislamu ni vitendo, sio maneno. Tumeelewana eh? Kwa hiyo jambo la kwanza la swala, faida yake kubwa ni kitambulisho kikuu cha Muislamu kwamba huyu ni Muislamu, huyu si Muislamu. Lakini leo sivyo Waislamu wengi walivyo. Waislamu wengi tumeingia katika utambulisho wa Uislamu wetu kupitia majina. Kwa kuwa anaitwa Abubakari, naitwa Muhammadi, na yule anaitwa Aisha, Mariam, basi twaona kwamba ndio imefika Uislamu. Uislamu sio majina.
Kwa sababu kuna vidume huko vilivyopita vilikuwa na majina mazuri kuliko yetu sisi, na haikuwasaidia chochote majina yao. Bwana mmoja anasema, alaika bitaqwa Allahi fi kulli hala wala tatruki taqwa ittikalan ala nasab faqad rafa'a al-islamu Salman Farisin wa qad wada'a al-kufru an-nasiba Aba Lahabi. Usijifakharishe kwa majina, Uislamu wako usiwe wa majina wala kwa nasaba, kwamba baba yangu mimi ni Muislamu, mama yangu Muislamu, mimi nimezaliwa Muislamu baba kwa mama. Bado haijakuwa Uislamu tosha. Uislamu wa majina huu washindwa na yule Muislamu aliyoislimu jana akaingia kwenye Uislamu akawa anafanya ibada, anakushinda moja kwa moja kama wewe una ibada. Anasema Uislamu umemwenua heshima kubwa Salman Farisi kwa sababu ya ibada na uchamungu wake. Pamoja jina mwaliona Salman Faris, jina ambalo si la Kiarabu, lakini Uislamu umempa cheo kikubwa, alafu Uislamu ukamweka chini, ukamtweza Abu Lahabi, pamoja kwamba ni Mkuraishi, pamoja ni katika familia ya nani? Ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini Uislamu umemtweza na kumfedhehesha. Kwa hiyo Uislamu ni vitendo. Wa'mur ahlaka bis-salati wastabir alaiha. Faida nyingine ya swala, swala ni utakaso wa madhambi ya Muislamu. Sote sisi tuwakosea, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, kullu bani adam khata'un wa khairul khata'ina at-tawwabuna. Wanadamu wote wanakosea na mbora wao ni yule ambaye akikosea analeta toba kwa Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo swala ni miongoni mwa vifutio vya madhambi madogo madogo, kama Mtume sallallahu alaihi wasallam anavyotuambia, Ramadhanu ila Ramadhani was-salatu ila salati. Ameanza as-salawatu al-khams wa Ramadhanu ila Ramadhani wal-jum'atu ila al-jum'a mukaffiratun lima bainahunna. Swala tano katikati yao, swala hii mpaka hii na hii mpaka hii, hapa katikati mtu anafutiwa dhambi kupitia swala inayofuata. Swala inakuja inafuta dhambi za nyuma, inakuja tena inafuta dhambi za nyuma. Na Ramadhani hii nayo inafuta dhambi za hapo katikati kabla ya Ramadhani iliyopita. Na Ijumaa hii inafuta dhambi kama kabla ya Ijumaa ile kule. Hivyo hivyo pale mtu anapojiepusha madhambi makubwa makubwa. Kwa hiyo miongoni mwa faida ya swala, mtu kuswali, ni kufutiwa dhambi zake. Kuna dhambi zinafutwa mtu anaposwali, anapotia udhu, dhambi zinafutwa. Lakini jengine Mtume sallallahu alaihi wasallam akalileta kwa mfano hai kabisa. Akasemaje? Araaita law anna ahadakum law anna naharan bibabi ahadikum yaghtasilu minhu fi kulli yawmin khamsa marratin hal yabqa min daranihi shay'un? Faqalu la yabqa min daranihi shay'un. Faqala fakadhalika as-salawatu al-khams yamhu Allahu bihinna al-khataya. Ameleta kwa mifano kwamba kuna wengine hawaelewi haraka, wakiambiwa maneno mpaka wapigiwe mifano ndio wanaelewa haraka. Asema, hebu nipe habari kama kwenye nyumba ya mmoja wenu kuna mto wa maji unapita nje yake, alafu mto ule yeye mwenye nyumba kila siku ikiwa anatumbukia kwenye mto huo kuoga mara tano kwa siku, hal yabqa min daranihi shay'u, mtu huyo aweza akabakia na nongo na uchafu kwenye mwili wake? Maswahaba haraka haraka wakajibu, la yabqa min daranihi shay'u, haiwezekani mtu aoge mara tano alafu abakie na uchafu katika mwili wake. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, fakadhalika salawatul khams, hivyo hivyo ndivyo ilivyo swala tano zinamtakasa na kumsafisha mtu, kwa sababu kila siku anaenda kuzungumza na Allah na Mola wake mara tano, hawezi kubakia na dhambi tu kama huyo. Ndugu zangu katika imani, hatutokuwa na ufaulu kama itakuwa swala tunaziacha katika majumba yetu, kama swala za jamaa misikitini itakuwa hatuendi. Fakhalafa min ba'dihim khalfun adaa'u salata wattaba'u shahawati fasawfa yalqauna ghayya. Allah tabaraka wa taala baada ya kuwazungumzia manabii mbalimbali katika surati Maryam, alafu anasema baada ya kuondoka manabii kikaja kikundi cha watu wakaacha taratibu zilizoachwa na manabii za kusimamisha swala katika misikiti na katika majumba, wakafuata matamanio ya nafsi zao. Hao watakutana na hali ngumu.
mbele ya Allah tabaraka wa taala. Fasawfa yalqauna ghayya, watakutana na matatizo na hali nzito mbele ya Allah tabaraka wa taala. Illa man taba wa amana wa amila amalan salihan, isipokuwa yule ambaye atatubia baada ya kuacha yote hayo, swala akazipuuza, akatubia, akarejea kwa Mola wake, Allah tabaraka wa taala atamuingiza katika pepo. Wa'mur ahlaka bisalati wasabir alaiha, anaambiwa Mtume, waamrishe watu wako kushikamana na swala na vile vile uwe na subira juu ya hiyo swala. Na hii tunaambiwa sisi, al-ibratu biumumi lafdhi la bikhususi sabab. Mazingatio hapa ni kuenea haya mazungumzo kwamba yanatuhusu wote bila kuangalia kwamba sababu ya kuzungumzwa haya yalikuwa ni mtume au ni nani. Sote yanatuelea haya kwamba tuamrishe watu wetu kuswali, tena tuwe wakali, tuwe wakali, kwa sababu wake zetu wana mitihani, watoto zetu wana mitihani, kama alivyosema Allah tabaraka wa taala kwamba mali zenu na watoto wenu ni fitna. Kwenye aya nyingine akasema wake zenu na watoto wenu ni maadui, watahadharini. Bwana mmoja alitaka kumhamasisha mkewe kuswali. Kwa nini mke wangu tumeoana, mimi naswali wewe uswali? Ah, nitaswali mume wangu. Swali bwana. Tena mimi ninavyokupenda mke wangu, kila kipindi nitakupa elfu kadhaa. Kila kipindi nitakupa elfu. Wajua tena wake wa kisasa hawa. Sema sawa, itakuwa vizuri tena, hapo ndio itakuwa vizuri sana. Basi mume akienda zake kazini, akija, haya umeswali mke wangu? Mwambie nimeswali. Tena angalia hata kichwa changu, siona maji haja kauka. Mashaallah, Mungu akubariki bwana. Akienda akirudi, umeswali mke wangu? Nimeswali. Mwisho wa mwezi umefika sasa. Mama amwambia mumewe, mke amwambia mumewe, haya sasa nimeshaswali siku kadhaa, nimepiga mahesabu kwamba ni kiasi fulani cha pesa, nataka pesa zangu. Ambiwa sasa wataka pesa zako za nini? Kwani swala hili umemswalia Allah wewe? Wataka pesa nikupe za nini? Ambia nilijua tu utanidhulumu pesa zangu, ndio maana nilikuwa na swali bila udhu. Ndio maana nilikuwa na swali bila udhu. Sasa waona ndio wake hao tulikuwa majumbani. Kwa hiyo tuwe wakali, maana yake tusiwe legelege. Wake na watoto majumbani wana vitimbi. Wewe waweza wakakuonyesha hadharani wako hivi, kumbe kinyume ukiondoka wako hivi. Tuweni makini, hatutopata mafanikio kama swala majumbani mwetu yatakuwa hazidumu. Wake wana mitihani. Kuna wake kazi yao kuwafungulia waume zao milango tu kwenda misikitini. Tena akisikia adhana ile asubuhi amwambia mume wake, mume wangu inzio waswali huko. Waione hiyo lugha, wenzio waswali, amfungulia mume akaswali, yeye arudi kitandani, maana yeye sio wenzie wale. Sasa hawa ni wake wa vipi tunaokaa nao majumbani? Kwa hiyo Allah anatulazimisha tuwe wakali na kuwaambia wake zetu na watoto wetu kuhusu swala zima la swala. Allah anaendelea, la nas'aluka rizqa, sitokuuliza, hatutokuuliza wewe riziki ya aina yoyote ya hao watoto wako na ya wako wewe mwenyewe, kwamba kama duka lako waona vibaya kwamba ukifunga wateja utawapoteza na riziki itapungua. Allah hakuulizi wewe riziki, yeye atakuruzuku. Usiogope suala la riziki. Riziki iko mikononi mwa Allah tabaraka wa taala. Kila mmoja amekasimiwa. Radhina bilqismati aljabbari fina lana ilmu walila'dai mal. Lazima turidhike na vigawanyo vya Allah tabaraka wa taala alivyotuwekea, viko special, kila mmoja na chake. Mmoja katika salafu saleh anasema, falamma alimtu anna rizqi la yaakuluhu ahadun itmanantu fi, nilipojua tu kwamba riziki yangu hakuna yoyote atakayeichukua, basi kuanzia siku hiyo nikawa na utulivu, nafanya mambo yangu kwa raha mustarehe, kwa sababu najua kwamba riziki yangu haiwezi kuporochoka ikaenda kwa yule, wala riziki ya yule haiwezi kuondoka kuja kwangu mimi. Kila mmoja atapata kile alichogawanywa na Allah tabaraka wa taala. Asema tokea siku hiyo nina utulivu na nina furaha ya moyo, kwa sababu najua itakuja tu kwa njia yote. La nas'aluka rizqa, hatukuulizi wewe kuhusu riziki. Nahnu narzukuka, sisi tutakuruzuku wewe Muhammadi. Wal aqibatu littaqwa, Na mwisho mwema siku zote ni katika uchamungu. Mwisho mwema siku zote utawapata watu wenye uchamungu. Endelea kufanya ibada ya swala na Allah atakupa mwisho mwema, atakuruzuku riziki iliyokuwa njema, lakini mwisho wako pia utakuwa ni mwema. Nahnu narzukuka, sisi tunakuruzuku wewe na tutakuruzuku wewe, wal aqibatu littaqwa, na mwisho mwema ni katika uchamungu. Mwenye kujifungamanisha na uchamungu, mwenye kujipamba na uchamungu, mwisho wake siku zote unakuwa ni mwema. Na yule ambaye ataacha uchamungu katika mambo yake, maana yake kinyume chake, mwisho wake hautokuwa mzuri. Tumuombe Allah tabaraka wa taala ajalie mwisho wetu uwe ni mwisho mwema. Waqalu laula yatina biayatin min rabbih, na walisema hao makafiri wa Maka, mbona hakutujia sisi na muujiza wowote kutoka kwa Mola wake, kama yeye Muhammad ni mtume? Laula yatina biayatin min rabbih, mbona hakutujia sisi na muujiza wa aina yoyote kutoka kwa Mola wake? Imekuja kwa nakra ambayo imetanguliwa na nafi. Katika kaida an-nakratun fi siyaqi nafi yufidu al-umum, yani walitaka Muhammad aje na muujiza wa aina yoyote, sio lazima kama ule aliopewa Musa au aliopewa Saleh au aliopewa Hud na wengineo. Angekuja na muujiza wowote ambao unaonyesha tofauti ya yeye na wale ambao anawalingania. Mwenzie Saleh muujiza wake aliokuja nao kwa watu wake, alitoa kutoka jabalini kumtoa nini? Ngamia. Watu wa Thamud walimtaka Saleh atoe ngamia kutoka kwenye jabali Ashra, ngamia ambaye awe na uzazi, awe na mtoto, ili watu wapate maziwa. Saleh akamuomba Mola wake tabaraka wa taala, na kweli ngamia alitoka kwenye jabali. Kama mlima wetu huu, ngamia atoke pale na mtoto wake, akaja kuwaonyesha kwamba yale mlioyataka haya haya. Hadhihi naqatullahi fadharuha ta'kulu fi ardi llahi wala tamassuha bisu'in fayakhudhakum adhabun qarib. Saleh alivyomtoa yule ngamia kutoka kwenye jabali kwa idhni ya Allah tabaraka wa taala, akawatahadharisha watu wake, akamwambia huyu ni ngamia wa Allah, pamoja mimi mwaona kwamba ndio nilomleta, lakini nawatahadharisha asichezewe huyu. Fala tamasuha bisu'in, msimguse na udhia wa aina yoyote huyu ngamia. Fayakhudhakum adhabun qaribun, kwa sababu mkimfanyia udhia wa aina yoyote adhabu yake iko karibu itawapata. Faaqaruha, vidume wakamchinja, wala hakujali vitisho vya Saleh. Allah tabaraka wa taala akawaambia, haya, subirini ndani ya siku tatu tu niwaonyeshe adabu zenu. Allah tabaraka wa taala akawapatiliza na adhabu iliyokuwa kali ya kuacha kuheshimu ule muujiza walioutaka kupitia kwa Saleh. Waliutaka wao wenyewe, sio Saleh alitaka kujifakharisha. Hakutaka kujifakharisha kwamba yeye ana uwezo wa kumwomba Allah na akapewa kitu cha tofauti watu kikawatisha. Hakutaka Saleh. Wao ndio waliotaka. Wameletewa, lakini wakaleta vitimbi, wakapanga misheni ya kumdhuru ngamia yule, kweli wakamchinja. Kwa sababu ngamia yule alikuwa ni wa maajabu. Miongoni mwa maajabu yake, alipangiwa siku nzima ya kunywa maji kwenye kisima pale mjini. Siku akaenda kunywa maji yeye ngamia, watu wa mji hawanywi maji, wanakunywa maziwa ya ngamia. Kesho yake nayo ngamia hanywi maji, watu wanachota maji. Wao wakaona sasa usumbufu wa nini? Jinyama hili tupishane nalo hili. Yaani sisi na visima vyetu alafu pia tupishane na jinyama hili. Tulichenjeni tu. Wakana fil madinati tis'atu rahtin yufsiduna fil ardi wala yuslihun. Kulikuwa na watu tisa hao walikaa Kigwena wakapanga misheni yao, mwajua yule atatufanya mjinga na mnyama wake yule. Sisi tuvizieni twende tukalichinje lile jinyama, ataringia nini yule? Yeye akinywa maji ayamaliza yote, sisi hatupati chochote. Wakamchinja mnyama, Allah tabaraka wa taala akawapatiliza. Kwa hiyo watu wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam na wao wakataka njia ile ile kwamba Muhammad aje na muujiza wenye kumtofautisha yeye, kwa sababu wao wanamuona Muhammad ni mtu wa kawaida. Tutakutofautishiaje Muhammad?
Kama wewe kusema mimi Mtanzania, tutajuaje Utanzania wako? Maneno tu wewe Mtanzania, lazima utuonyeshe ID yako kwamba hii ID yangu mimi Mtanzania halisi, ndio tutakutambua wewe Mtanzania. Kwa hiyo na wao walitaka aje na ID kutoka kwa Allah ambayo itamtofautisha na wengineo ili wapate kumtambua. Lakini kweli walikuwa hawajui kwamba ni mtume, au walikuwa wanafanya usumbufu tu? Hivi walikuwa hawajui kwamba Muhammad ni mtume mpaka wapewe ID ambayo itamtofautisha na wanadamu wengine? Walikuwa wanajua, lakini walifanya kusudi. Kwa hiyo katika moja ya challenge zao za kuzuia dawa ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, waqalu, wakasema, laula adatu tahdhidh wal had, mbona la yaatina biaya, hakutujia sisi, hatujii sisi na muujiza wa aina yoyote, min rabbihi, kutoka kwa Mola wake ambao utamtambulisha. Allah anamwambia mtume wake, wala hilo lisikusumbue. Awalam ta'tihim bayyinatu ma fi suhufil ula, kwani wao hawakufikiwa na ubainifu wa yale yaliyokuwemo kwenye vitabu vya mwanzo? Hawakukusoma wewe kupitia katika vitabu vya mwanzo wakapata ubainifu kwamba wewe ni nani, utatokea kuja nini? Katika mmoja wa maswahaba, ili tuone kwamba ni kweli vitabu vya mwanzo Taurati na Injili zimembashiria Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa idh qala Isa ibn Maryam ya bani Israil inni rasulullahi ilaykum musaddiqan lima bayna yadayya wa musaddiqan bi rasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad falamma ja'ahum bil bayyinati qalu hadha sihrun mubin. Isa, Allah anamnukuu Isa kwamba aliwaambia watu wake wana wa Israeli kwamba mimi ni mtume kwenu nyinyi, nasadikisha yaliyokuwa mbele yangu na ninawapa bishara, nawapa taarifa kwamba mimi nikiondoka atakuja mtume anaitwa Ahmad. Atakuja mtume. Hiyo ni Injili. Taurati nayo pia ya Musa ni hivyo hivyo, imembashiria. Kwa hiyo elimu iliyokuwepo ulimwenguni baada ya Musa na Isa kuondoka, elimu iliyokuwa ulimwenguni ilikuwa ikijitangaza kwamba yuko mtume wa mwisho, lakini hajulikani atatokana na kabila la aina gani. Ndicho kilichokuwa kikiwasumbua tu watu, lakini wanajua kwamba vitabu vyetu vimeeleza kwamba kuna mtume atakayetoka katika mji wenye mitende mingi, sijui atatoka hivi atatoka hivi. Ilikuwa ikieleza hiyo. Kwa hiyo hata watu wa Maka ilikuwepo elimu ya vitabu vya kale, ilikuwa ikitanda pale, walikuwa wanajua. Lakini vile vile kusadikisha hilo ni huyu Salman Faris. Salman Faris tulomtaja kwenye mazungumzo hapa. Yeye alizaliwa miji ya Iraki na Irani kipindi hicho cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume yuko Maka, haja kwenda Madina. Lakini huyu bwana pamoja na ibada ya kuabudu moto ya Majusi, Wafurusi ndio ibada yao hiyo, yeye ilikuwa akikereketwa kweli, moto huu ndiyo Mungu tumwabudu moto. Ibada hii ya dini tuliyoirithi kwa wazazi wetu, moto ndio iwe dini tuamaliza shughuli zetu kuabudu moto. Jambo hili likawa linamkereketa sana. Akaona hapana, inaweza ikawa sisi tudanganywa, ngoja nifanye juhudi ya kuitafuta haki, albahithu anil haq. Salman akakutana na wafanyabiashara katika miji ile, akaambiwa nenda katika miji ya Sham. Miji ya Sham kule kuna manaswara, kuna makasisi wengi kule, waweza wakakujulisha dini ya haki au ukashikamana na dini ya haki ya kinaswara. Salmani akatoka miji ya huko akaja miji ya Sham, ambayo Sham tukizungumza leo tunakusudia Syria, Lebanoni, Palestina, Jordan, tumeelewana, Mashariki ya Kati ndio ilikuwa ikiunda Sham. Akatoka miji ya huko Uzbekistani huko, Afghanistani, Irani huko, akafunga safari akaja huko kutafuta dini ya haki. Kweli alipofika akapokewa na kasisi mmoja ambaye alikuwa na maabadi yake, watu wakifanya ibada, yeye kama kiongozi wa dini. Salmani akamuomba yule bwana kwamba yeye ajifunze dini ile, kwa sababu kule kwao ibada yao yeye anaitilia shaka, anatafuta haki katika dini. Akaambiwa sawa kijana, umefika hapa. Akakaa pamoja na yule kasisi, ikawa anahudumiwa pale, anafanya ibada na wale za kinasara.
Mpaka yule bwana alipokuwa sasa aenda kuzeheka, akamwambia kijana, wewe umetoka mbali, wewe umetoka mbali, waitafuta haki, na mimi kama nitakuficha haki naweza nikawa na masuhulia kwa Allah. Hata hii hapa dini ambayo sisi tuabudu sio dini ya haki. Hata hii uliokuja tuona nayo sisi hapa pia sio dini ya haki. Kwa hiyo endelea kutafuta haki, tuache na dini hii yetu. Bwana akaona nimepoteza muda, kumbe pia bado. Sasa nafanyaje? Nishauri mzee. Amwambia kwenye vitabu vyetu sisi tumesoma kwamba kuna mtume atakuja wa mwisho, ndiye atakayekuja simamia dawa ya huu ulimwengu. Huyu mtume atakuwa na alama kadha. Akamwanza kumhesabia, atakuwa na alama kadha, atakuwa na alama kadha. Mimi kwa umri wangu kama nimeondoka, wewe ukijasikia huyu mtume yuko sehemu fulani, nenda kaangalie hizi alama. Ukiziona hizi alama kwenye mwili wake na katika uso wake, basi mfuate huyo, ndio amekuja na dini haki. Pale Salman Faris masikio akamfunguka. Kumbe pia hapa kwenye unaswara bado twapiga mataimu tu. Ambia kijana, nenda zako huko. Ndipo Salmani Faris alipofunga safari ya kutoka Sham kwenda Madina, kwa sababu yule kasisi alimwambia, tumesoma kwenye vitabu kwamba huyu atakuja aishi kwenye mji wenye mitende mingi, kwenye mitende mingi. Sasa sehemu hiyo ndiyo atakayokuja huyo mtume. Salmani mwisho mwisho ndipo alipokwenda Madina kutafuta ule usawa wa mitende, miji inomea mitende. Kweli kufika Madina pale akapokelewa na mzee mmoja wa Kiyahudi ambaye ana shamba kubwa la mitende pale Madina, akamfanya kama mtumwa wake, mfanyakazi wake wa shamba, akamhudumia pale kila kitu, ikawa anamtumikia yule bwana. Lakini lengo lake sio kujafanya kazi. Lengo lake Salman Farisi ni kutafuta fursa ya kukutana huyo mtume wa mwisho ambaye kwenye vitabu vya Taurati na Injili ameelezewa kama alivyoelezwa na kasisi. Akakaa muda mrefu pale, Allah tabaraka wa taala akawafikisha kuwa kubakia kwake pale ndio kipindi cha Mtume sallallahu alaihi wasallam kufukuzwa Maka kwenda Madina. Mtume sallallahu alaihi wasallam anafukuzwa Maka. Wa idh yamkuru bika alladhina kafaru liyuthbituka au yaqtuluka au yukhrijuka wa yamkuruna wa yamkuru Allah wallahu khairul makirin. Walipanga mission mambo matatu wamfanyie mtume. La kwanza wamdhibiti dawa yake isiendelee pale Maka. Ya pili wamuue. Ya tatu wamfukuze. Lakini Allah tabaraka wa taala aliamua kumjulisha mtume wake kutoka Maka kukimbilia Madina. Kule kule ambako kuna kijana ameenda kuitafuta dini ya haki akisubiri huyo mtume, siku hiyo yuko juu ya mtende Salman Faris akimtumikia bosi wake. Hey, fanya nini? Fanya nini? Lakini Salman kila akiangalia aona vumbi linakuja. Pale Madina kulikuwa kuna shindo kwamba kutakuja Muhammadi, mgeni atakuja pale Madina, lakini sasa hajajua huyo Muhammadi ni nani. Sasa siku hiyo anaona vumbi linatifuka linakuja, watu wanamsubiri. Akapiga ukelele, jamani, huyo jamaa yenu mnamsubiri anakuja, naona huko, ateremka haraka haraka. Akapigwa kibao na yule bwana, mshenzi wewe, ndio aliyekuajiria kazi hii ya kuangalizia watu, rudi juu huko wewe. Karudi tena juu ya mtende huko juu, kuna pigwa kibao. Kumbe ni Mtume sallallahu alaihi wasallam anaingia Madina. Akapokelewa pale kwa hali ya furaha, hali ya nini kabisa pale, watu wakampokea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini yule bwana bado ana kwenye kichwa chake kuna fikra kwamba huenda labda inawezekana ni yule au vipi, yeye mwenyewe anajiuliza. Akaishi pale Madina ndani ya wiki kadhaa, lakini anatafuta fursa, tara yule mgeni aliyokuja atakutana naye njiani, amwangalie katika zile alama alizoambiwa na kasisi. Mungu si Athumani kama Waswahili wanavyosema, katika pitapita mkuta mtume kazungukwa na watu. Watu wanamzunguka, wanamfurahia, watu wana nini, wanamsalimia. Yeye akaenda kazi yake kuangalia, kutafuta zile alama tu. Piga jicho, piga jicho. Akaiona kwanza, akasema zunguka tena, akaiona nyingine, akapiga. Mpaka alivyoziona zote tatu, akaenda mkumbatia. Akaenda mkumbatia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikawa ndio mwanzo wa Salman Faris kuingia katika Uislamu, ambaye alipata nafasi kubwa katika vita vya Khandaki vya mwaka wa 5 Madina. Yeye ndo aliotoa idea ya kuchimbwa mahandaki mji wa Madina. Wakati mtume anasumbuka Majeshi ya makafiri yameungana, Mayahudi, watu wa Maka, watu wa Ghatafani, sijui watu wa wapi, makabila ya wapi wameungana wote wakaivamie Madina. Mtume hajui atafanya nini, ana jeshi dogo kipindi hicho bado. Salman Faris anamwambia Mtume, sisi kule kwetu Ufurusi kule tulipokuwa tukihisi kuvamiwa miji yetu tulikuwa tunaichimba mahandaki pembezoni. Waonaje Mtume kama Madina nayo tukaichimba mahandaki? Mtume akamwambia sawa sawa, tuchimbeni mahandaki. Ndipo Madina ilipochimbwa mahandaki, na kweli ilisaidia. Makuraishi na Mayahudi walivyoizunguka Madina walikosa sehemu ya kupita, ikawa watu wanarushiana mishale, wao kule wao kule. Allah tabaraka taala naye akaleta upepo mzito ukaenzua yale mahema yao, ikawatia michanga mausoni, wakakimbiana, kila mmoja akarudi kwao, kila mmoja akarudi kwao. Ndipo Madina iliposalimika, lakini kwa ajili ya nguvu za Allah, kisha kwa fikra ya Salman Faris. Hawa ni watu waliojitolea katika dini hii kuhakikisha kwamba watasimamia kwa nguvu zao zote kumpa maarifa na kumsaidia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Allah tabaraka wa taala anamwambia Mtume, au anakutaka wewe utoe muujiza wa kukutambulisha kwamba wewe ni mtume. Awalam ta'tihim bayyinatu ma fi suhufil ula, kwani wao hawakufikiwa na ubainifu wa vile vilivyomo kwenye vitabu vya mwanzo? Hivi hawa hawajapata taarifa kwamba umetajwa kwenye vile vitabu vya mwanzo mpaka wakutaka wewe ujithibitishe kwa kuleta miujiza ya ajabu? Hatuleti muujiza, kwa sababu wale tuliopelekea miujiza mwisho wao ulikuwa ni hao watu wa Saleh, hao watu sijui wa Isa. Baada ya kupewa miujiza walikubali? Hakuna aliyokubali, walikufuru hivyo hivyo. Kwa hiyo hawa nao wataka watusumbue tulete muujiza, alafu baada hapo yale yale tulete, tushikwe na hasira tuwaangamize. Hatuleti, watosheke na yale yaliyokuwemo kwenye vitabu vya kale. Kama wataamini na waamini, hawatoamini basi inna kaidi matin wa umli lahum inna kaidi matin, vitimbi vyangu na adhabu zangu ni kali, wasubiri tu watakuja kukutana navyo. Walau anna ahlaknahum bi'adhabin min qablihi, Allah tabaraka wa taala anasema, na lau sisi tungeliwaangamiza kwa adhabu kubwa kabla ya kumleta huyo Muhammad sallallahu alaihi wasallam, laqalu, wangelisema rabbana, ewe Mola wetu, laula arsalta ilaina rasula, mbona ukututumia kwanza mtume fanattabi'a ayatika, ili tukazifuata aya zako, min qabli an nadhilla, kabla ya kudhalilika, wa nakhza, na kufedheheka. Kama tungeliwaadhibu bila kukutuma wewe Muhammad wakawalinganie, pia ingelikuwa ni hoja kwa wao. Watu waadhibuje Allah? Si afadhali ungetuletea mtume kwanza akatuonya. Nimewaletea, maana yake nimewaletea mtume awaonye, pia mtaki. Nimewaletea mtume awaonye kabla ya adhabu, pia mtaki. Na tungelewaletea adhabu kabla ya mtume, pia mngelalamika. Nyinyi viumbe wa aina gani? Nyinyi ni watu wa aina gani msioeleweka? La ilaha ulai wala ilaha ulai, mudhabidhabina baina dhalik, hamjulikani mko upande upi. Tumeelewana eh? Allah anawaambia walau anna ahlaknahum bi'adhabin, ameleta kwa nakra ambayo yufidu tafkhim wa ta'dhim, ay walau anna ahlaknahum bi'adhabin adhimin wa shadidin min qablihi, ay min qabli irsali Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, laqalu rabbana, lau sisi tungeliwaangamiza hao kwa adhabu nzito, min qablihi, ambayo ni ingelikuja kabla ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, laqalu, wao wangelisema kwa kujitia huzuni na unyonge, rabbana, e Mola wetu, laula arsalta ilaina rasula, mbona ukututumia kwanza mtume, fanattabia ayati, tukazifuata vilivyo aya zako, min qabli an nadhilla, kabla ya kudhalilika na hii adhabu, wa nakhza, na kabla ya kufedheheka siku ya Kiyama. Ungetutumia japokuwa mtume akatuonya, lakini sasa umetuletea adhabu twadhalilika, na yauma alqiyama nakhza, tutafedheheka. Na kweli Maisha haya ya kidunia, kama mtu hatoshikamana na mafundisho ya Allah, atadhalilika na atafedheka. Atadhalilika duniani na atafedheka wapi? Akhera, pale wakati watu wote wanashuhudia namna watu wanavyofedheheshwa. Allah tabaraka wa taala anayazungumzia haya kwamba kuna watu watafurahi na kuna watu watafedheka. Fa amma man utiya kitabahu biyaminihi fayaqulu ha umqra'u kitabiya, watakaopewa vitabu vyao vya kuume watavitangaza kwa watu, njooni msome. Kinyume chake, wa amma man utiya kitabahu bishimalihi fayaqulu ya laitani lam uta kitabia, takuwa mnyonge, aficha ficha, afedheka, hataki kionekane ndani ya kitabu chake kuna nini. Ni fedha ya kubwa, watu wanaangalia watakawajue nini. Kama vile watu ambao wako kwenye mitihani, vijana waliofanya wa class moja wamefanya mtihani, yule anapata mumtaz, basi aweza akakuachia hata karatasi yake ya msahisho ile, bwana hebu niangalizie nda chooni kwanza. Wajua lengo lake? Wajua lengo lake? Nishikie ndugu yangu nda chooni bwana, wajua kule chooni hizo ikaingia maji. Aliyopata sifuri. Afedheheka tayari, kafedheheka, lakini kukupa wewe afedheheke zaidi, na hiyo ni duniani, akhera ndio zaidi hivi. Tumeelewana? Kwa hiyo kuna watu watafedheheka, watadhalilika duniani na akhera watafedheheka. Tumwombe Allah tabaraka wa taala asitudhalilishe duniani wala asitufedheheshe akhera. Naam. Laula, anasema rabbana laula arsalta ilaina rasula, e Mola wetu mlezi, mbona hukututumia sisi mtume, fanattabia ayatik, ili tukazifuata aya zako, min qabli an nadhilla, kabla ya kudhalilika sisi, wa nakhza, na kabla ya kufedheheka. Lakini sasa hamueleweki nyinyi, mkiambiwa hili mwafanya hili, mkitakiwa hili mwafuata hili. Kwa hiyo fedheha lazima ziwakute. Lazima tujifungamanishe na maamrisho ya Allah tabaraka wa taala, na lazima tujikataze na makatazo ya Allah ili tusidhalilike duniani na wala tusifedheheke akhera. Duniani unaweza ukafedheheka ukadhalilika, lakini ukajirekebisha, lakini ukifedheheka akhera ndio umefedheheka. Bwana mmoja katika salafu anasema, inna lanafrahu bil ayami naqta'uha wa kullu yawmin madha yutni min al ajal fa'mal li nafsika qabla al maut mujtahidan fa innama ar-ribhu wal khusranu fil amal. Amezungumzia mengi namna ya watu kufurahia siku kwenda mbele, lakini hali ya kuwa umri wetu kila siku unavyoenda unapotea, umri unapungua. Mwisho akasema, ifanyie mema nafsi yako kabla ya mauti, kwa sababu hasara ya kweli ni katika matendo siku ya Kiyama, na faida ya kweli ni katika matendo siku ya Kiyama. Faida ya akhera utakoipata haina hasara, na hasara ya akhera utakoipata, Allah tuepushe nayo, haina faida tena. Duniani hapo ukipata hasara kwenye biashara zako, waweza ukakaa chini ukadraft, nimekosea wapi? Wajua nilifanya hivi na hivi, ngoja hili niliondoe, sasa nifanye hivi. Allah akaleta taufiki, biashara yako ikapata faida mara nyingine. Tumeelewana eh? Kwa kuwa umekaa chini umeangalia. Lakini hasara ya akhera, ukiingia kwenye mikono ya Allah, kama umepata hasara, ni hasara ya kudumu, haina marekebisho. Ndiyo maana twalazimishwa tuwe makini sana katika kuwekeza katika akhera zetu, kwa sababu tupate faida ambayo haitokuwa na hasara, tusipate hasara ambayo haitokuwa na faida tena. Tuwe makini sana. Umri wetu ni mdogo sana. Kama tutakuwa ni wajanja wajanja, basi twajiumiza sisi wenyewe. Allah tuepushe katika hayo. Allah baada hayo anamwambia mtume wake, qul kullum mutarabbisun fatarabbasu, sema Muhammadi kuambia hao watesi wako, hao wanakupiga vita, kullum mutarabbisun, kwamba sote sisi ni wenye kusubiri, tuko kwenye foleni ya kusubiri, sote tuko kwenye foleni la kusubiri.
Iwe ni nani, iwe ni nani, tuko kwenye foleni hiyo. Maana yake muda si mrefu tutaingia kwenye mikono ya Allah tabaraka wa taala. Tumeelewana eh? Tuko kwenye foleni, yule wa mbele ndio anatangulia, anakuja mwingine, anakuja mwingine, mpaka utafikiwa wewe na mimi tutafikiwa. Sote tuko kwenye foleni. Wala hakuna ujanja kwenye hilo, wala hakuna ujinga kwenye hilo. Sawa sawa, tuko kwenye foleni. Watilka al-ayyamu nudawiluha baina an-nas. Hizo ni siku tunazizungusha, kila mmoja na siku yake itafika. Kwa hiyo tuwasubiri sisi zetu, kama vile mwewe anavyonyakua kifaranga, amezunguka, amekuja, amenyakua, ameenda nacho, ameenda kula huko, akikaa kidogo amekuja amenyakua. Na mimi na wewe iko siku yetu tutanyakuliwa kama walivyonyakuliwa wenzetu. Mwenyezi Mungu ajalie mwisho wetu uwe mwema. Qul kullun, sema sote sisi mutarabbisun, ni wenye kusubiri. Fatarabbasu, basi na nyinyi pia subirini. Fasata'lamuna man ashabu sirati sawiyi, mtajua punde ni nani au ni kina nani ambao ni wenye njia iliyokuwa sawa, wa manihtada, na ni kina nani ambao wako katika uongofu. Sisi sasa hivi mwaleta fikra zenu potofu, mwaleta msuguano usiokuwa na tija, mara hivi, mara lete hiki, mara lete hivi. Fasata'lamuna, mtajua tu. Ameleta kwa harfu taswif ambayo kwamba muda si mrefu. Lao ingekuja saufa ingekuwa ni mbali, lakini imekuja sini litamfisi, maana yake hata kama tuwasubiri lakini si muda mrefu tutanyakuliwa. Tumeelewana eh? Muda si mrefu. Fa kullu ma huwa atin ati, kila chenye kuja basi kiko karibu kufika. Kama tuambiwa tusubiri na tutajua, basi ni wazi kwamba ni muda mchache watu watajua, wale ambao wanafanya inadi katika hayo. Fasata'lamuna, na basi punde tumtajua, man ashabu sirati, ni nani wale ambao wako katika njia asawiyi ile kuwa sawa, wa manihtada, na ni kina nani ambao wako katika uongofu. Kati ya sisi Waislamu na nyinyi makafiri, kati ya mimi Muhammadi, anaambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kati ya mimi na nyinyi, punde mtajua kwamba ni nani ambaye yuko katika njia ya sawa na ni nani ambaye ataongoka na ni nani ambaye atakuwa amepotea. Na ni kweli ilifika wakajua Makuraishi wa Makka walianza kuujua mchezo katika vita vya Badri. Miaka miwili tokea Mtume kuondoka Maka kwenda Madina, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliondoka Maka na maswahaba wakiwa wamekhiarishwa moja katika mambo mawili. La kwanza, maswahaba wale waliambiwa, kama mwahama kumfuata jamaa yenu Madina, basi mali zote mlizochuma Maka zibakie hapa, mtoke nyinyi wenyewe. Kama mwaona udhia kuacha mali zenu, bakini Maka, hatujawafukuza, bakini Maka. Lakini yule ambaye ataamua kutoka Maka, haiwezekani mali uichume Maka alafu ukaitumie Madina na Muhammad wako, haiwezekani. Ima bakia wewe na mali zako au acha mali utoke. Wajua lilofanyika kwa maswahaba? Unajua lilofanyika? Kuna watu kama kina Mus'ab ibn Umair ambaye wanatarehe wanatuelezea alivyokuwa na ukwasi na alivyokuwa na mali pamoja na umri mdogo. Alikuwa akipita kwenye mitaa ya Maka, watu wanajua kapita Mus'ab ibn Umair. Manukato anavinukia. Mtu uko chumbani mwake lakini anajua Mus'ab anapita huko nje. Kijana mdogo tu, alikuwa na mali nyingi kabisa. Abdurrahman ibn Auf alikuwa kijana mdogo, lakini kijana ambaye ile Maka ilikuwa ikitingishika kwa mali alizokuwa nazo. Hawa wote walifilisika kwenye njia hiyo. Mali zao zote waliziacha Maka, wakatoka wao na mashati yao na nguo zao tu, wakafuata Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maona masahaba waliokuwa na ghira ya dini hii. Leo kwatokea wapuuzi wanawatukana maswahaba, leo wanatokea wapumbavu wanawakosoa na kuwatatiza maswahaba kwamba walikuwa makafiri. Tusidanganywe Waislamu, hawa wamefanya kazi kubwa katika kuhakikisha hii dini imetufikia sisi huku mbali. Maswahaba walitoka Maka kwa vitimbi vya Makuraishi wakakimbilia Ethiopia, Ethiopia, Habash, ambao Uislamu ulifika Afrika mapema kuliko hata Madina. Mwaijua historia hii. Kipindi hicho haijapewa jina la Afrika, lakini tuwaizungumzia Habasha ambayo leo ni nini? Ni Ethiopia iliyokuwa Afrika. Uislamu uliingia mwanzo kabla ya Madina. Wakati Mus'ab bin Umair anatolewa kama balozi wa kwanza pale Maka kwenda nje ya Maka kufundisha Uislamu, alitolewa kutoka Maka kupelekwa Madina. Wakati huo Uislamu ushaingia Ethiopia. Mtu wa kwanza kutolewa Maka kwenda kufundisha Uislamu Madina, Mus'ab bin Umair. Lakini wakati huo watu wameshatoka kukimbia Maka kuja kwa mfalme Najashi hapo Ethiopia. Uislamu ukawa unatangazwa mpaka katika riwaya zinazungumza kwamba alislimu mfalme Najashi, alikufa hali ya kuwa Muislamu. Uislamu ulitamalaki hapo Afrika. Tumeelewana? Lakini haya yote kina nani waliofanya juhudi hizo? Ni wale waliopoteza mali zao, wale waliopoteza nafsi zao, wale waliopoteza wakati wao, watoto wao kwa ajili ya kuisimamia dini hii na kuitangaza. Dini hii imesimamiwa na watu wenye mali. Watu wametoa mali zao kwenye dini hii. Muislamu, usione udhia kutoa mali yako katika kuhakikisha dini inasonga mbele. Kila mmoja kwa nafasi yake achangie kwenye dini hii. Wenye elimu twasimama kuchangia kuisambaza dini hii, na nyinyi wenye mali, na nyinyi kwa nafasi zenu changieni dini hii iende mbali. Leo twaona twazungumza hapa, lakini alikuwa London inawezekana niona mimi, aliokuwa Amerika aniona mimi, aliokuwa India aniona mimi, aliokuwa Kagera hapo aniona mimi, aliokuwa Dar es Salaam aniona. Hii yote ni sababu ya nini? Mali. Hii yote sababu ya mali. Kama mtafanya ubakhili katika mali zenu kusimamia mambo ya dini, maana yake hizi dini hazitofika kwa walengwa huko wanaotakiwa zifike. Usitosheke kwamba wewe hapa Mwanza tayari Uislamu umekufikia. Kuna watu wako kwenye jahili ya hali ya juu na wameshindwa kufikiwa na ilmu huko. Changieni kwenye dini, toweni mali zenu kufadhili dini. Kuna tija kubwa mtaipata mbele ya Allah tabaraka wa taala. Idha mata ibnu adama inqata amaluhu illa min thalathi sadaqatin jariya. Mwanadamu anapokufa matendo yake yote yanasimama isipokuwa katika mambo matatu. Jamani, tuko mwisho wa surati Taha. Tumeelewana eh? Tutaanza kesho inshallah suratul Anbiya. Hapa ni mwisho wa surati Taha, lakini imekoma vizuri na mambo ambayo yako katika waki, lazima tuyaeleze. Idha mata ibnu Adam, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mwanadamu yoyote atakapokufa daftari lake la mema na mabaya linafungwa, illa min thalathi, isipokuwa akiwa na matendo matatu aliyoyaacha duniani. La kwanza ni sadakatun jaria, sadaka yenye kuendelea. Umechangia kwenye media hizi, umechangia katika darasa hizi, umechangia katika kujenga misikiti, umechangia katika kuelimisha watu kusoma madrasa, kuijua dini yao. Hii ni sadaka yenye kuendelea, hata ukifa mpaka kiyama utapata thawabu zako. Na sadakatun jaria twaelewa tofauti, twajua labda sadakatun jaria katika mambo ya kheri tu, hata kwenye shari kuna sadakatun jaria. Mwenyezi Mungu atuhifadhi na hayo. Leo kuna watu wamekufa, wameanzisha magoma humu na makambi ya madisko, wameanzisha madanguro, wameanzisha mabaa na wenyewe wamekufa. Hii na kwao pia ni sadakatun jaria katika shari. Sasa watakao uwe katika hao wewe, mali zako watakaoziteketeze huko kwenye shari, ili ukifa ufuatwe na dhambi huko kila usiku na mchana ufuatwe na shari. Hapana, tudhaminini katika mambo ya kheri ili kheri zile zitufikie hata wakati ambapo tumekufa. Sadaqatun jaria. Jambo la pili, au ilmi yuntafau bi, au ilmu yenye kutoa manufaa. Sisi twajifakharisha mashekhe zetu waliotusomesha, walifanya kazi kubwa ya kutuelimisha mpaka na sisi leo tukaa mbele za wenzetu twawaelimisha. Wale mashekhe zetu kwa elimu ile yenye manufaa tunaofanyia kazi sisi, na wao wanapewa thawabu bila ya kupunguziwa. Sisi tunaoifanyia kazi elimu yao hatupunguziwi, lakini wao wana rasidi Akaunti zao za mambo mema zinaingia kila siku. Haya, huo umefundisha wanafunzi 10. Una akaunti ya ngapi wewe? Huo umefundisha wanafunzi 20, huo umefundisha wanafunzi 30, na kila mmoja Allah amempa taufiki, yule afundisha kule, yule afundisha kule. Bali sio wale tu mashehe zetu waliokuwa na elimu, wale waliotufadhili pia kwa mali tukaenda soma. Mashehe zenu tumesoma kwa shida. Michango yenu nyinyi wafadhili na wahisani imesaidia pia sisi kuenda huko. Tumeenda nchi mbalimbali kusoma. Tumeelewana? Mali zao wale waliotoa pia Allah anawalipa kila tunachokizungumza katika ilmu tuliosoma huko, na wao kwa mali zao walizochangia katika kutufadhili Allah anawalipa. Mwataka nini Waislamu? Kwa nini hamsimamii mambo ya kheri? Leo kuna watu wanadhamini mamisi. Hilo shindano la misi mimi nitatoa zawadi ya mshindi wa kwanza. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mwingine akwambia mimi nitadhamini tiketi 20,000 watu waingie bure uwanjani. Mwingine akwambia mimi watu wakipigana magumi sijui mwaita ndondi wenyewe, mimi nitadhamini tiketi za watu fulani. Mimi ile promotion yote, ile promo ile yote nitadhamini mimi. Jamani, na ni Waislamu wanaofanya hivyo? Mwenyezi Mungu amejalia mali nyingi ziko kwenye mikono ya Waislamu nchini, lakini wamepewa mali wale ambao hawajui Uislamu wao. Inna lillahi wa inna ilaihi. Mwenyezi Mungu atujalie tuyafanyie kazi yale ambayo tunafundishana. Ilmu ya pili hiyo, Allah atamlipa yule ambaye amekufa na ameacha ilmu ikifanya kazi kwa manufaa. Jambo la tatu ambalo linamsaidia marehemu, au waladin salihin yad'u la, au mtu akaacha kijana mwema ambaye anamwombea mzazi wake dua. Na hapa watu wengi wanafeli. Watu wengi wanahisi kwamba watoto kuwalisha tu na kuwavisha ndio kuwalea. Watoto watakiwa kama unavyofanya nguvu katika kulea miili yao, ufanye nguvu pia kuwalea roho zao. Nikizungumzia kuwalea watoto roho, watoto wasomeshwe madaris, watoto wasomeshwe dini yao, ndio watakuwa watoto wema kwa wazazi wao. Watoto ambao hawakupitia madaris, 99% wanakuwa ni maasi kwa wazazi wao. Kitakachomvunja mvunja mtoto wako kukutambua heshima yako kama mzazi ni dini peke yake. Dini ndio itakomfanya mtoto wako awe kama anavyosema Tabaraka wa Taala, wakhfidh lahuma janaha dhulli minar rahma. Mtoto azamishe mbawa kwa mzazi wake, hata kama mzazi wake anamuona hakusoma kama alivyosoma yeye, lakini kwa kuwa dini imemvunja vunja, mtoto akizungumza babake atarudi chini, kwa sababu dini inamuonyesha kwamba mheshimu mzazi wako. Kama umemfundisha dini, wewe umepata hasara. Illa man rahima rabbi, sio wote, lakini wachache ambao wananyooshwa katika hilo. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha alazima li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barul karim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wa barakallahu fikum wa jazakumullahu khaira. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ili kuboresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote.
إلى الله ورسوله فهجرته
Jina Al-Hidayah Online TV. Aidha, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.
امرأة.